Karibu sana Sleepy.
Ukiwa na hizo miaka uliweza kufanya hizo vitu?
Sisi unajua huko ushago tulikuwa hatupiti zonos, hatujaifika huko bwana.
Hamkuwahi mahali kama huko.
Ulikuwa unaniambia kati ya CBC na 844 gani unaona ndio mzuri?
Yeah. Yeah. Wacha kwanza tu confirm tu hapa. Between CBC and 844, which one is the best? Watu wa CBC, eh! Watu wa 844, eh! Unataka kusikia tofauti, eh?
Yes.
Unataka kusikia tofauti?
Yes.
Wacha tuanze na 844.
Yes.
844, I want you to spell the name Ruto. Ngoja usikie tofauti. CBC, eh! Hata I'm sure Your Excellency hautaamini ni jina yako. In small letters, spell the word Ruto.
Wewe kuna kwa hiyo jina.
Wacha hapo kwanza, kama kwanza vile inaanza, nadhani mbusi alijua hii CBC ikakuja. Inaanza na R. Jina inaanza na R. Lakini CBC is the best because wakati wa 844 masomo ilikuwa yote ni same.
Yes. Yes.
Kama ni A4, B4, C4, D4, lakini siku hizi walimu wa CBC wanakubalishwa wafunze kulingana na vile area inakaa.
Apple. Yes.
Bora watoto wataelewa. Kama walimu hapa Mathare, watoto lazima kitu wanaona area.
Yes. Yes.
A for apple, B for Bonoko, C for Shomerea, D for Doda, I for Idadi, L for Rado amekujia pesa mapema.
Tifo tumemaliza. Wapi makofi ya Sleepy?
Ona, Chipukeezy.
Tumemaliza, tumemaliza.
Hii moja.
Kuja, kuja. Wapi makofi ya Sleepy tafadhali?
Narudi, narudi, narudi. Lazima niseme walimu wa Kisumu wewe.